Maswali mawili madogo ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa Watanzania wana hamu kubwa sana ya kuingia kwenye uchumi wa viwanda kama ambavyo ilivyo kauli ya Mheshimiwa Rais ambayo siku zote anakuwa akisema, na kwa kuwa wizara hii iko chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, nini kauli ya serikali ya kuleta mabadiliko ya haraka na ghafla, yani radical change, yatakayowezesha kutekeleza mapendekezo ya blueprint ambayo amezungumza hapa na mikakati mingine ya kuharakisha uwekezaji? Swala la pili, wako baadhi ya wawekezaji wa ndani na nje ambao wamekuwa wakizunguka ofisi baada ya ofisi nyingine wakitafuta vibali mbalimbali vya uwekezaji, kitu ambacho kimekuwa kichafua sana nchi hii, kwa sababu wanaposhindwa kupata vibali hivi kwa muda wanahama kwenda nchi zingine, na hii inakuwa haileti dalili njema kwa nchi yetu. Je, Mheshimiwa Waziri yuko tayari kwa kipindi hiki cha Bunge la bajeti awaite wawekezaji wote ambao wana kero mbalimbali, akutane nao pamoja na mawaziri wengine wote ili kuainisha kwamba matatizo yao yanatatuliwa mara moja? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Majibu kwa maswali hayo Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Angellah Kairuki.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Chegeni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa kuhusiana na tunatoa kauli gani ya kuleta mabadiliko ya haraka au kama ulivyoeleza mwenyewe radical change. Nipende kusema kwamba ni kweli ili tuhakikishe kwamba tunapata faida ya uwekezaji na biashara nchini ni lazima mabadiliko ya kina yaweze kufanyika, na tayari kama nilivyoeleza kwenye majibu ya msingi, serikali imeanza kuchukua hatua kupitia maboresho mbalimbali, na kama ulivyoeleza mwenyewe mpango mzuri wa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini, tumeandaa pia mpango jumuishi kwa ajili ya utekelezaji wa mpango kazi huu wa kuboresha mazingira ya biashara, na nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba mpango huu utatekelezwa haraka, na kupitia mpango kazi huo jumuishi tumeeleza kabisa ni masuala gani ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi na wizara ipi pamoja na taasisi zipi za kisekta, na tutaendelea kuwafuatilia pia kwa mujibu wa roadmap ya utekelezaji wa mpango huo kwa namna tulivyojipangia. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaleta mpango huo kazi tutakapokuwa tayari ili na waheshimiwa wabunge waweze kuona na kuweza kufuatilia kujua ni hatua gani tumeifikia katika utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na swala la pili, kama nitakuwa tayari kufanya kikao katika kipindi cha bunge kuwaita wawekezaji wote wenye kero mbalimbali. Kwanza nipende tu kusema kwamba ni ushauri mzuri, lakini la pili tayari tumeanza, nimejigawia vipaumbele. Moja, tumeanza na mikoa mbalimbali na tunaendelea kufanya hivyo kwa kushirikiana na wakuu wa mikoa, lakini pili, kwa kushirikiana na mawaziri mbalimbali wa kisekta, tutaendelea kufanya vikao mbalimbali vya kisekta kwa wawekezaji na wafanyabiashara ili kuhakikisha kwamba tunatatua kero zao mbalimbali. Lakini la pili, wewe mwenyewe ni shuhuda tulipoenda Rungwe kupitia kampuni ya Rungwe Avocado pamoja na Bwana Robert Clois ambaye tulienda kuangalia na kutatua mgogoro ule kwenye sekta ile ya kilimo cha maparachichi, na nimshukuru sana kwa ushirikiano ambao waliutoa kipindi hicho, na naamini mgogoro ule sasa utafika sehemu nzuri na utaweza kumalizika. Lakini muhakikishie na niwahakikishie waheshimiwa wabunge wote, na ninaomba pia ushirikiano wenu wa dhati endapo kuna mgogoro maalum kwa mwekezaji ambao unamfahamu au katika jimbo lako nao liongoza au mkoa wako, basi msisite kuweza kunipa taarifa, kwa sababu nimeteuliwa kwa kazi hiyo maalum na niko tayari kuweza kuifanya. Lakini pili, pamoja na mikoa pamoja na sekta mbalimbali, ili kuweza kuhakikisha kwamba taswira yetu kama nchi katika uwekezaji tunaendelea kuikuza. Wiki ijayo kuanzia tarehe 17 nitakuwa na kikao na wawekezaji wote wa Kichina, na tutaendelea kufanya hivyo na wawekezaji wa Uturuki, wa Marekani, Uingereza na nchi zingine kwa mujibu wa viwango vile vya nchi 10 zinazoongoza katika kuvutia mitaji nchini kwetu, lakini tutahakikisha kwamba na nchi zingine pia tutazingatia. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge, lakini nitaomba ushirikiano wenu wa dhati. Asante.